Taarifa ya habari. Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi imewataka wakuu wa mikoa na wilaya kuacha kuwazuia wakulima kuuza mazao yao ndani ya nchi kwa kuwa kitendo cha kupiga marufuku uuzwaji wa mazao chakula kutasababisha mfumuko wa bei nchini. Kutoka Dodoma, Kuringe Mongi anayo taarifa zaidi.
Agizo hilo limetolewa mjini Dodoma na Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba wakati alipokutana na waandishi wa habari.
Kuwataka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wote nchini kuacha utaratibu wa kuweka zuio la chakula kuhama kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine au kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Wakulima wako huru ndani ya nchi yao. Sasa tumeanza kupata habari kwamba wako wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya nchini ambao wanazuia mazao kutoka katika wilaya au mikoa yao. Nasema hili jambo likome mara moja, kwa sababu kuna mikoa kama Dar es Salaam hawalimi.
Aidha, waziri huyo wa kilimo akachukua wasaa huo kuwatahadharisha wakulima kutouza chakula chote wanachokivuna sasa, ikizingatiwa kuwa nchi nyingi jirani hazijapata mazao ya kutosha na wako tayari kununua chakula wakati huu.
Wito wangu kwa Watanzania watakaovuna wawe waangalifu. Kishawishi tu cha kupata pesa mwezi huu Mei kisije kikawa mwiba mwezi Novemba mwaka huu.
Pamoja na mambo mengine, Dr. Tizeba ameweka bayana mpango iliyonayo wizara yake wa kuchapisha vijarida vitakavyoonyesha ni mazao ya aina gani yanafaa kulimwa katika kila eneo nchini, na vijarida hivyo vitasambazwa kwenye halmashauri ili wananchi waweze kujenga ufahamu na kuacha kulima kwa kubahatisha. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.